Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu Safinatu Najaa, jahazi la uokovu, jahazi la uokovu. Fasilun, hii ni fasilu furudhul ghusl ithnani, faradhi za josho ni mbili. Aniyatu ni nia, wa taamimu albadani bilmai, na kueneza mwili kwa maji. Fasilu shurutul wudhu'i asharatun, sharti za udhu ni 10. Alislamu, Uislamu, wa tamyiz, na upambanuzi, wa naqawa anil haidh wa nifas, na kutakasika na hedhi na nifas. Wa amma yamnau usul almai, na kuepukana na kile kitu ambacho kinazuia kufika maji ila albasharati, mpaka kwenye ugozi. Wala yakuna ala aludhui ma yughayyiru alma, na ni kuwa isiwe juu ya kiungo kitu chenye kuyabadilisha maji. Wala ilmu bifardhiyatihi, na kujua ufaradhifu wake. Wala yatakida fardhan min furudhihi sunna, na ni kuwa sitakidi faradhi katika faradhi zake sunna. Walmau, na maji, tahuru, maji yalikuwa tahara. Wadukhulu wakati, na kuingia wakati. Walmuwalatu, na kufululiza. Lidaimi alhadathi, kwa mtu ambaye anadumu hadathi yake, kwa mwenye kudumu hadathi yake. Fasilun nawaqidul wudhu'i arba'atun ashya'a, vichenguzi vya udhu ni vinne. Al-awwal, ya kwanza, al-khariju min ahadi sabilaini, chenye kutoka moja ya njia mbili. Min qubuli, kwenye tupu ya mbele, au dubu ya tupu ya nyuma. Rihun au ghairuhu, ni harufu au kitu kingine. Illa almani, isipokuwa manii. Athani, ya pili, zawalu wake, kutoka na akili binaumi, kwa usingizi, au ghairi, au kitu kingine. Illa nauma qaidin mumakkinin, isipokuwa usingizi waliyekaa kujiambatisha makalio yake, minal ardhi, ardhini. Athalithu, ya tatu, iltiqa'u basharatai rajulin wa imra'atin, kukutana vigozi viwili cha mwanaume na mwanamke, kabiraini, wakubwa wawili, ajnabiyaini, wakando wawili, min ghairi haili, pasipokuwa na kizuizi. Rabiu, ya nne, masul qubuli adami, kugusa tupu ya mwanadamu, au halqati duburihi, au tundu ya duburi yake, batni raha, kwa tumbo la kiganja cha mkono, au butuni al-asabi, au matumbo ya vidole. Faslun min man intaqadha wudhuuhu, yule ambaye umechenguka udhu wake, haruba alaihi arba'atu ashiya, ni haramu juu yake mambo manne: as-salatu, kuswali, watawafu, na kutufu, wa masul musafi, na kugusa msahafu, wa hamlu, na kubeba. Wa yahrumu ala aljunubi sittat ashiya, na ni haramu kwa mwenye janaba mambo sita: as-salatu, kuswali, watawafu, na kutufu, wa masul musafi, na kugusa msahafu, wa hamlu, na kubeba, walubuthu fil masjid, na kukaa msikitini, wa qira'atul Qur'an, na kusoma Qur'an. Wa yahrumu bil haidh asharatu ashiya, na ni haramu kwa mwenye hedhi mambo 10: as-salatu, kuswali, wa tawafu, na kutufu, wa masul musafi, na kugusa msahafu, wa hamluhu, na kubeba, walubuthu fil masjid, na kukaa msikitini, wa qira'atul Qur'an, na kusoma Qur'an, wasaumu, na kufunga, watalaqu, na kuacha, walmururu fil masjidi, na kukaa msikitini, kupita msikitini, in khafa talwithahu, ikiwa kama anaogopa kutapakaza damu, walistimtau, na kuyatoa manii, bima baina surati, walistimtau, na kustarehe, bima baina surati warukuba, sehemu iliyo baina kitomvu na magoti. Fasilun asbabu tayamumi thalathatun, sababu za tayamumi ni tatu. Faqdul ma'i, kuyakosa maji, wal maradhu, na maradhi, wal ihtiyaju ilaihi, na kuyahitajia, liatashin hayawani, kwa kiu ya mnyama muhtarami anayeheshimiwa. Ghairul muhtarami sitatun, wanyama wasioheshimiwa ni sita. Tariku salati, mwenye kuacha swala, wazani musan, na zani mzinifu aliyeoa. Walmurtaddu, na aliyertadi, walkafir, na kafir arbi, anayepiga vita Uislamu, walkalbu alaqur, na mbwa mkorofi, walkhinzir, na nguruwe. Faslun shurutu tayammum ashara, sharti za kutayammum ni 10.
An yakuna biturabi, ni kwa hiyo kwa mchanga. Wa yakuna turabu tahiran, na ni kuwa mchanga uwe tahara. Wa la yakuna mustamalan, na ni kuwa usiwe ni wenye kutumiwa. Wa an la yukhalitahu daqiqun, na ni kuwa usichanganyikane na unga wala hauna mfano wake. Wa yakusida, na ni kuwa akusudie. Wa an yakusidahu, na ni kuwa ukusudie. Wa an yamsa wajihahu, ni kuwa apake uso wake, apanguse uso wake. Wa yadaini, na mikono yake, bidarbatai, kwa mapigo mawili. Wa yuzila najasatan awwala, na ni kuwa aondoe najisi kwanza. Wa yajtahida, ni kuwa jitahidi fi qiblati, kuangalia kibla. Wa yakuna tayammumu, na ni kuwa iwe wa yakuna tayammumu kabla dukhuli, baada dukhuli wakati, na ni kuwa kuwe kutayammum baada ya kuingia wakati. Wa yatayammama likulli faradhin, na ni kuwa tayamamu kwa kila faradhi. Inshallah taala tuishie hapo. Billahi tawfiq, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.